Usome neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda usome neno, ukishindwa kusoma neno, lala. Labda wakati utalala, maana anga yako iko safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utalala utaletewa maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliko kwenda kupiga mshene. Usiseme ati nimesoma Bible nimechoka, lala. Ama ukae chini utafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile neno ama yale maono yatakuja na itakuwa ni maono yatokanayo na muji wa mbinguni yenye itasaidia kanisa, itasaidia katika mambo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati utaenda kwa mshene, utaenda uote zile ndoto zenye nilikwambia, zenye wengine, mwingine aliniambia hata siwezi enda kuambia Reverend hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliniambia siku hizi hata siwezi ambia Reverend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nikimwambia atanikemea tu, maana unajua ni hizo ndoto zinakujanga kwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukae katika kuomba na Mwenyezi Mungu atatusaidia na atatutendea makuu na hata maajabu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utaenda kwa hizo viketi za mishane ama wakati utafikiria mambo zingine, utaletewa ndoto zinakaa hiyo. Na ndio unaonanga hata ukiambiwa inamaanisha hivi unakataa. Juu wewe unajiwekea ile yako inamaanisha hivi. Kwa hivyo ukikuja hapa uambiwe haimaanishi hivyo, inamaanisha hivi na hivi, unaona ni kama Reverend anakudanganya. Atakudanganya aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakudanganya aje? Mwingine akaniambia ni venye atakuwa anataka kuniambia ukweli, alikuwa anataka yani asione kama huyo mtu mwenye niliona na nisione kama huyo mtu niliona na yeye ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima akuambie ukweli na akuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo yako yenye unajiwekea hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka vizuri, ukikaa katika maombi na ukikaa katika ile ukioneshwa zile ndoto ama zile maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani sana ukuje. Mimi hata naulizanga asubuhi itafika saa ngapi nikuje hapa nimwambie. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye aniambie maana ndio nijue venye naendelea katika ile huduma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unalalia unasema labda ataenda kunikemea.
Amen.
Kama ni ya kukemewa ni ya kukemewa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naulizanga itafika saa ngapi aniambie venye inamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama si hapa kwa kanisa, itafika saa ngapi asubuhi ndiye aniambie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa katika maombi hautaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa ukijiamini hautaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiona unaogopa, kuna ile kitu inafanya uogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hiyo kitu ambayo inafanya uogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukae katika maombi kila wakati na Mwenyezi Mungu atatusaidia na atatutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Joshua 1 hapo mstari wa pale chini I think ni 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno likatuambia kwamba tukakae, tukashike, tukasome hicho kitabu cha Torati usiku na hata mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, kinywani pako.
Kinywani mwako.
Hiyo 5 inasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukiteremka hapo chini imesema maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na hata mchana.
Amen.
Uangalie kutenda sawasawa na maneno yote yaliyomo katika kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini sisi tumekuwa hatutendi kulingana na yale maneno yako katika kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kitabu ni nini? Ni hiyo Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatenda kulingana na hiyo Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tumekuwa hatutendi kulingana na ile Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alipokuwa anajaribiwa pale nyikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alipokuwa mahali pale akijaribiwa, maana alikuwa anasoma Biblia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maneno yalikuwa yamejaa moyoni mwake. Alikuwa na neno la kusema. Lakini wewe tuseme shetani atokee hapa saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani atokee hapa saa hii na umejaza masengenyo, umejaza chuki, utasema nini? Ama kitu ya kushtua ifanyike, utasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa na yale maneno ya kukabiliana na ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama unasomanga neno na uone kitu mbaya, utasema imeandikwa, sitaogopa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeandikwa ya kwamba Mungu yuko pamoja, yuko saidi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa na yale maneno.
Amen.
Unaona Mwenyezi Mungu alikuwa na yale maneno wakati alipokuwa amefunga. Lakini sisi tunakosa maneno, maana unaona shetani anatushinda. Maana hatuna yale maneno ambayo yako katika ile Biblia yamo moyoni mwetu. Tumejaza vitu zingine. Tumejaza machukizo, vitu mingi, chuki, umebeba huyu, umebeba huyu, mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapata shetani akitiinua tu kidogo hivi, Anakunasa, anakumeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati utakuwa hiyo ni yako iko safi, moyo wako uko safi, unasoma Biblia, unaomba usiku na hata mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine ikikuja hiyo jaribu hiyo ikikuja, utakuwa unashinda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakwambia siku ingine napenda kufunza ama kuhubiri nikitumia mifano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine ikawa nilikuwa nimetoka nyumbani matanga ya babangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikawa niko mahali pale nje watu wamelala, nikaenda ni ule wakati nilikuwa naenda kazi. Nikaenda kuanika wakati usiku watu wamelala. Sasa naona image ya babangu na nilitoka kumzika hiyo wiki tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisikia nywele zimesimama nikaona image yake. Na juu yani si eti ni ile kujisifu ama nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu naomba na niko na ile imani na niko na Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kenye ilitoka ndani yangu nilisema ya kwamba aliye ndani yangu ndio mkubwa kuliko wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe labda ungesema huyu ni babangu, anze kumuuliza babangu ulikuwa umeenda wapi? Babangu umekuja unataka kuniambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuongea na mizimu. Ni kama mwingine akaniambia kwa ndoto aliona na mzimu, aliona na mtu aliyekufa na kuna kitu alikuwa anataka kumwambia. Sasa wakati alienda akaanza kusema si angemalizia kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mtu alikufa. Na unatamani uongee na yeye, yani anasema aje nirudi nilalelale aniambie hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hufai kutamani kuambiwa na mizimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni sauti ya Mungu ni unaweza furahia kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Message ya Mungu unaweza furahia kwanza ukiamshwa na Mungu na mtu. Kwa hiyo ndoto kama ulikuwa unaota ukiongeleshwa na sauti ya Mungu ama ukifanya vitu za ukiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo unaweza boeka. Lakini mizimu ikikuongelesha na useme si angeacha kwanza imalizie venye alikuwa ananiambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata niliachana tu na yeye tu nilishindwa nitamwambie nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukae katika maombi na utakuwa na neno. Sasa kama hiyo wakati singekuwa na hiyo ingekuja hivyo haraka na niseme hivyo, si ningeshindwa? Labda ilikuwa imekuja kunimaliza juu nilisikia nimeisha nguvu kabisa. Nilisikia tu natembea peke yangu tu na ni usiku saa 6 ikielekea saa 7. Hata ilikuwa I think ilikuwa saa 7 na nikasikia nimeishiwa, nimeanza kuishiwa na nguvu, nywele zimesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikashindwa ni nini na watu wamelala wote na taa zimezimwa zimwa, imebakia hiyo ni security light. Nikashindwa ni nini na nikasikia ile imetoka, ile neno imetoka. Nikasema we mwenye ako ndani yangu ni mkubwa kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu akakuwa upande wangu na akanisaidia na akanitetea. Na imagine nikaanika zile nguo nikamaliza na nikarudi kwa nyumba. Sikukimbia ati niseme nini nini ama nini. Sikukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa na Mungu ndani yako, Mwenyezi Mungu ataenda kusaidia.
Amen.
Hautaenda kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali utaenda kuwa mshindi katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda kumuona Mwenyezi Mungu akikusaidia, akikuongoza na hata akikuendesha katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tamani sana kusoma Biblia. Tamani sana kukaa katika magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona shida yoyote piga magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa katika magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo jambo unaona ikiwa ngumu itakuondokea. Kwa maombi utapokea ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hata Yesu tunaona wakati haya majaribu yalikuwa kuwa anaenda kuambia baba yake ati majaribu imekuwa mingi, hii imefanyika hivi na hivi, hii imeenda hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anapiga magoti. Alikuwa anawaita wanafunzi wake wanaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anapiga magoti na anamuita baba yake na baba yake anamsikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata sisi